Salimia wote katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Honorable Maureen Katila, nominated MCA Ford Kenya, Bungoma County. Siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ni sherehe ya kwanza kabisa kwa kuwa na mheshimiwa wetu Honorable Lusaka. Nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Lusaka, tuko na furaha sana siku ya leo kuwa na wewe, na tuko na imani kama wananchi, najua kwamba wako na imani pia, kwa kuwa tunajua kwamba unaenda kutenda na kutimiliza yote hayo ambayo uliyanena wakati wa campaigns. Na wananchi wa Bungoma nasema ya kwamba msimame dhabiti, mjue ya kwamba Mheshimiwa Lusaka anaenda kuwafanyia maneno mazuri kwa hii miaka 5 ambayo inakuja. Sisi kama MCAs wa Bungoma tunaenda kusimama na yeye, tunaenda kumshika mkono Mheshimiwa Lusaka na tunaenda kutenda yote ambayo inafaa kuwafanyia wananchi wetu wa Bungoma. Asante sana.
Your Excellency and our Deputy Governor na wakuu wote wa idara mbalimbali, wafanyikazi wote wa county government na wananchi wote, hamjambo. Mi leo nasimama hapa kusherekea wamama. Wamama ni shujaa. Kila mama penye yako sema, sema mimi ni shujaa. Si mama ndiye ametengeneza Our Excellency Governor siku ya leo ndiye akatoka kwa nyumba. Si amemwangalia akaona ako presentable. Si wamama sisi ni shujaa. Mbarikiwe.
Asanti. Ningependa pia
Kwa majina naitwa Bridget Lusike Katasi, nominated MCA Ford Kenya.
Asanti. Ningependa pia kuwakumbusha kuwa hii ikiwa siku ya mashujaa, kuna blood donation inaendelea hapo, na ningependa kutambua Arsenal fans wakiongozwa na chairman wao Omar Swaleh. Mmefanya kazi nzuri na kuonyesha ushujaa wenu. Nendeni muokoe maisha kwa kutoa damu hapo. Pia ningependa kutambua wana Manchester wakiongozwa na mtu anaitwa Jesse Trent kwa kuendelea kutoa damu huko. Sawa sawa, nawatambua. Pia natambua hospitali yetu ya referral ambayo imepanga hali iwe hivyo. Mimi bwana governor, mimi nikikuona huwa natosheka tu, kwa sababu siku uliingia ofisini, mimi ni mwana DAP, lakini hujaonyesha ubaguzi ama kugawanyisha kwa misingi ya kikabila. Tunafanya kazi pamoja na wewe, wewe ukiwa baba wetu wa kaunti. Wewe governor, ninakushukuru kwa sababu vile umeingia tauni hii, vijana walikuwa wanatuchapa jioni tukienda nyumbani, ikiwa tumenunua mayai ama nyama. Unajua huwa wananusia tu, wanajua umenunua samaki ama nyama, na unatembea kwenye giza, wanakunyang'anya. Ulikuwa umeanza kutuwekea taa, kwa hivyo vijana hawatatunyang'anya sana, lakini bado hapa gavana, huwezi ukapita hapa ikifika jioni. Tunakuomba tukinyenyekea, na ni vile hawa watu hawajapata nafasi ya kukufikia hapa, lakini roho yangu imeniambia yale walikuwa wanawaza huko, wanataka uwawekee hapa mulika mwizi. Town ulikuwa umewasha, wale wanaohusika wamejaribu, lakini bado We need your intervention. Kuna mambo mengi, hatuwezi kukupa mambo mengi. Tunaanza na neno moja, tunataka taa. Taa itafanya hao wafanyabiashara wafanye kazi mpaka usiku. Wakifanya kazi mpaka usiku, hawatanyang'anywa kile kidogo ambacho wametafuta. Tunayo mengi, lakini hilo ndilo la muhimu. Pia wamezungumzia gavana. Leo wewe ukiwa shujaa wetu, wanalia mambo ya basari. Si hiyo ndio mlisema? Hey, ndio. Hawa wanataka watoto wasome. Ingawaje hatujajua mipangilio yako, lakini wewe kama baba tunajua utachota kitu kidogo hawa watoto waende shuleni kama bado tunangoja mwaka mpya. Sisi kama assembly tutafanya kazi pamoja. Tuko tofauti na yale mliona jana ya kule Meru. Ule ni utoto. We are mature. Rest assured of our support, irrespective of our party affiliations. Siwezi nikasema mengi. Mungu awabariki kwa haya machache. Asante.
Asante sana wananchi wapendwa, naomba tumpigie ma MCA wetu makofi. Let's appreciate them kindly. Sawa sawa, nataka nimrudishe county secretary aweze kuja sasa aendelee kuanzia. County secretary, pole sana tunakuzungusha, tusamehe.
Okay, Your Excellency, our Governor na wageni wote, all protocol observed. Nimekuja tena na vile tumeambiwa na mheshimiwa kwamba leo tunasherehekea mashujaa. So it's my humble and singular duty kuwauliza wote tumkaribishe shujaa mama wa county, our deputy governor, Her Excellency Mbatiany. Karibu mheshimiwa, karibu utuhutubie. Ukimaliza utamkaribisha Your Excellency Governor ili au utaelekezwa ili tujue nani atafuata next. Thank you, Your Excellency.
Thank you so much, our county secretary, His Excellency Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, our governor, the acting county commissioner, representatives of honorable members of parliament, Speaker of the County Assembly, honorable members of the County Assembly, all religious leaders represented here today,
Hapa kidogo ni Airtel.
wananchi wapendwa, and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe.
Yangu mama.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Audio inatoka hapo, usimkatie mbele ya watu.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, maana ni siku muhimu kwetu. Tunasherekea mashujaa wetu. Kabla sijamwalika gavana wetu, nataka niwajulisheni wafanyikazi ambao wanafanya katika afisi ya gavana. Kuna wale ambao walipewa nomination hivi majuzi, CEC members, if you are here please, may you stand for introduction. Just come forward. Hawa ni wale ambao wamekuwa nominated juzi kama CEC members na bado majina yao yameenda assembly ndio ikuwa wakuwe vetted, ndio sasa wataanza kazi. Nataka waje tu hapa ili muweze kuwajua. Nataka kila mmoja utasema jina kwa haraka, jina tu na umekuwa nominated in which position. Kindly, can you start?
Gavana wetu, Deputy Governor, viongozi wa serikali walio hapa, wananchi wote hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina ni Daktari Andrew Wamalwa, mkaazi wa Kanduyi sub county. Nimenominatiwa katika position ya CEC for Health. Asante sana Governor.
Your Excellency, the Governor, Her Excellency, Madam Deputy Governor, all protocols observed. Wananchi wote wa Bungoma County, hamjambo? Mulembe. Kwa majina naitwa Caroline Halai Makali. I'm the CEC nominee, Trade, Industrialization and Energy. Natoka Nangili Village, Luya Bwake Location, Bungoma Central District, Kabuchai Constituency. Asanteni.
Asante, tuwapigie makofi. There are 10, but we thank God that 2 have managed to be here today. Also, we have other nominees. The advisors, if you are there, please just come forward for introduction. Hawa ni wale watafanya kazi na mheshimiwa gavana wetu ili kuhakikisha Bungoma inaenda mbele. Karibuni haraka sana. Nasema tu jina na ile nafasi umepewa.
Asante. Hamjambo wananchi watukufu. Kwa jina naitwa Madam Mercy Kisaka from Sitikho Ward, Webuye West. Asante. Advisor on Intergovernmental Relations.
Asante. Hamjambo wananchi watukufu. Kwa majina naitwa Jemima Temko Komu, Gender Advisor, natoka Mlima Elgon, Cheptais Ward. Asante.
Thank you, Your Excellency. Bishop Dr. Callistus Mutua Barasa, HSC, the Chairman, Bungoma County Interfaith, Advisor on Religious Affairs. Thank you, Your Excellency.
Thank you, Excellency. My name is Dr. Wanambisi Caleb Wata, the Director of Medical Services, Bungoma County. Luya Bwake is my ward. Thank you.
Your Excellency, all protocols observed. Kwa majina ni Bramwell Simiyu, Economic Advisor.
Your Excellency, all protocols observed. My name is CPA Andrew Wamukoya from Bumula, Political Advisor.
Thank you so much. Wapigie makofi. We also have a team of protocol. Just stand wherever you are and wave. The team that is working in the governor's and deputy governor's office. This is a new team that is coming. Thank you so much. Asante, nataka nimlete gavana wetu, lakini gavana niruhusu tu niseme neno moja. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru watu wa Bungoma. Leo mimi ninasema ninyi ni shujaa. Ninyi ni shujaa maana mliangalia county government yetu vile ilivyokuwa inaenda na mkaamua ya kwamba tunataka tufanye mabadiliko. Na mkaamua tunamleta Mheshimiwa Lusaka arudi aje achape kazi. Nataka niwaambie kwamba sisi kama serikali ya Ken Makelo tuko tayari kuwafanyia kazi. Naomba tu mtupe muda, maana unapoingia kwa nyumba, tulikuta nyumba iko na mashimo mengi sana. Tunaanza kufunika hayo mashimo ili tuendelee na kazi vizuri, na ninaamini hata ninyi wenyewe mtaona vile kazi itakavyofanyika, na naamini mtafurahia. Kwa hivyo asanteni, tunashukuru kwa amani ambayo tuko nayo. Jambo ambalo nimekuwa katika mlima nikaona kuna mambo watu wanaongea kichini chini. Ninasema hayo kwa ili county commissioner wetu aweze kusikia. Jambo ambalo jana kulikuwa na kesi ambayo waliamua kwamba Okiek watoke msituni. Hiyo ni mambo inaanza kuleta taharuki, Na ninaomba kama inawezekana mpeleke huko public participation, watu waongeleshwe ili tusiwe na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea. Jambo lingine ambalo ninataka kusema kwa niaba, nimetumwa na vijana wa Mount Elgon kwamba County Commissioner, kama inawezekana, wale ma roadblocks ambayo imewekwa kule mlimani, wanasema ni nyingi sana na vijana wanalia, wanasema wanaumia sana. Kwa hivyo tunaomba kama unaweza kusaidia vijana hawa, ni hustlers, wanatafuta na wanasema katika hali ya kutafuta pia wanakutana na obstacles nyingi njiani. Kwa hivyo County Commissioner, tusaidiane ili kaunti yetu iweze kwenda vizuri, tuweze kuwa na amani. Asante kwa nafasi hii. Nataka nichukue nimwalike gavana wetu Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka aje atoe hotuba yake, kisha baadaye atafanya vile yeye anajua. Asante.
Basi asante sana Your Excellency the Deputy Governor. Tafadhali tuketi. Honorable members of our County Assembly, the Acting County Commissioner and officers from the national government, tuko na members of the clergy, tuko na officers wangu wale tunafanya nao kazi, na wananchi watukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Basi kabla sijasoma hotuba yangu na niseme moja mbili, mniruhusu nitambue, nasikia kuna mashujaa wanne hako hapa, wasimame tu mahali walipo, songa mbele muonekane wale walikuwa wametunukiwa kama mashujaa. Basi asante, wapatie mic tu, jina tu. Jina tu.
Kwa majina naitwa Mchuma Hayota kutoka Tongaren, na ingawa tuliambiwa kusema jina, nilikuwa na kitu tu bwana governor, nilitambulika kama upande wa sports na talent. Ningekuomba tuwe na Sports Talent Academy hapa Bungoma. Mliona vile watoto walikuwa wanafanya ya michezo na vitu vingine vyote, na other also facilities ya sports. Thank you.
Your Excellency sir, kwa majina ni Shujaa Ramadhani Machio. Katika wakati ule ambayo tulikuwa kule Nairobi. Thank you.
Kwa majina naitwa Zakaria Wafula, kansela wa zamani, lakini tuko tunatambuliwa sisi ni mashujaa. Tunasema asante Excellent Makelo Lusaka, asante.
Mheshimiwa Ken Lusaka, mimi ni Reverend Francis Wafula wa Lusaka, ni shujaa, nimetambuliwa shujaa 2018 Kakamega. And nataka kusema ya kwamba vile tumesimama hapa, hawa mashujaa ambayo umeona hapa tuko wanne, lakini hii siku ni siku ya mashujaa, lakini naona wanasahau mashujaa wenyewe, wanatambua watu wengine. Alafu wewe ukiwa gavana wetu wa Bungoma, fanyako tu kitu ili hao mashujaa wapate wanapatako kitu, ili wajue ya kwamba gavana wetu yuko.
Okay.
Sitaki kwenda mambo mengi, sitaki kuachia hapo. Mungu akubariki.
Excellency, mimi naitwa Wilson Haemba, HSC, retired Principal Chief Bungoma. Leo ni siku yako, sina la kusema. Thank you so much.
Haya, asante mashujaa, tutawamina kitu. Okay. Ladies and gentlemen, nikubali sasa nisome hotuba yangu. It is with great joy that I join you today to celebrate the first Mashujaa Day of my second tenure as your governor. After warming the benches as a substitute player for the past 5 years, I want to sincerely thank you and the Almighty God for giving me another opportunity to serve you again.
I do not take this privilege for granted. Indeed, the people of Bungoma are my true heroes. On a day such as this, we take the time to recognize and collectively honor those patriotic Kenyans who have contributed to the great freedom, progress, development we enjoy in our nation today. It's a time to appreciate great men and women, big and small, past and present, who have by their valiant acts and sacrifices made a positive contribution to our social, economic, and political gains as a county and as a nation. We start by once again appreciating the roles played by our founding fathers, Mzee Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Masinde Muliro, Martin Shikuku, Paul Ngei, Pio Gama Pinto, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Kungu Karumba, Harry Thuku, and Field Marshal Dedan Kimathi. Close home, we recognize and salute our own leaders whose contributions have put us on the national and international map. These include the late Michael Kijana Wamalwa, the Speaker of the National Assembly, Right Honorable Moses Wetangula, Honorable Musikari Kombo, Dr. Mukhisa Kituyi, the late Elijah Mwangale, Nathan Munoko, Wilberforce Kisiero, among his many other heroes. Of course, you do not want to forget the contribution made by yours truly, Ken Makelo Lusaka. We salute our renowned and retired administrators, including but not limited to Honorable Maurice Mahanu, John Nandasaba, and Peter Saisi. In the professional field and academia, we want to celebrate the contributions made by our sons and daughters, including the late Professors Chris Wanjala, Richard Busangi, Job Guayo, George Siboe, and Engineer Maurice Mangoli, among other fallen greats. We salute the contributions of Professors Simiyu Wandiba, Viki Simiyu, Dankit Nasiuma, Henry Bwisa, Edward Kisiangani, Dr. Samson Wanjala, Richard Barasa, Judges Nancy Barasa was the first CJ from this region, Roslyn Nambuye, Ruth Sitati, Dr. Catherine Nyongesa, to name just but a few. We want to pay also special tribute to our own son, Wafula Chebukati, chairman of IEBC. Indeed, the list of the accomplished professionals from this great county is too long to acknowledge in the limited time available. To them all, we say, keep on rising the bar. Ladies and gentlemen, we remember and recognize our cultural icons such as Elijah Masinde wa Nameme, Manguliechi, and Wasike wa Msungu, who have had a positive impact in our history. We appreciate our religious heroes, including Cardinal Maurice Otunga, Archbishop Eliud Wabukala, Archbishop Philip Anyolo, Bishop Kadima, and Bishop George Mechumo, just to name but a few. We also pay tribute to the first generation of entrepreneurs in Bungoma County who inspired many of the current business community. We salute the late Pilasio Kokonya, Didimo Satia, Namuma Munata, Thomas Gitari, Maurice Butala, Khaemba Wapakala, and Mama Harris, among others. We want to recognize and appreciate the great sportsmen and women who have raised the flag for our county. We acknowledge icons like Ben Chipcho, Diana Kipyegon, Dr. Doris Wefwafwa, Dorcas Ndasaba, Dan Wanyama, Mike Ambani, Leonard Hayota, Maurice Hayota, Anne Wehomba, Innocent Simiyu, and not forgetting our very own Ferdinand Omanyala from Tongaren. Finally, I want to pay special tribute to the people of the county, of Bungoma County. You are the true heroes of this day. Were it not for your overwhelming support to His Excellency President William Samoei Ruto in the just concluded general election, his administration would not be in office today. Bungoma County was literally the game changer. You are my true Mashujaa as well. Without you, Omwana wa Rhoda would not have had a chance to serve you once again. I'm truly humbled by the honor you have bestowed on us. I pledge to continue holding you as my heroes, not just today, but every day of my tenure as I serve you. I also note of the special role played by the men and women in the county government who have worked and continue to work tirelessly To improve the welfare of the people of Bungoma. I particularly appreciate the role played by my transitional team in helping us to oversee a smooth handover to the new administration, and also acknowledge the role played by the county secretary and his team in ensuring that there was a seamless transition from that administration to my administration. Ladies and gentlemen, as my administration embarks on the journey to serve you, I wish to lay out three core values that will inform our service to you. One, unity. My administration will purpose to work in harmony with the county assembly, other elected leaders, and the national government to help fast-track our development agenda. We will particularly strive to minimize cases of incessant conflict between ourselves and the county assembly by adopting a collaborative and consultative approach in working together to deliver to our people. Accountability will be number two. My administration will operate in an open, inclusive, and transparent manner so that opportunities are made available to all citizens equally and equitably. No more cases of opaque dealings. Three will be efficiency. We will endeavor to provide you with services that give value for money. Ladies and gentlemen, as you are aware, 2 days ago, I officially presented my executive legislative agenda to the County Assembly, where I laid out the development framework for my administration. I have also presented to the Assembly a team of eminent ladies and gentlemen who I propose to serve as CECs in our quest to offer you the necessary services. I have appealed to our distinguished MCAs to fast-track the vetting process to allow us to get down to work. In this regard, ladies and gentlemen, allow me to share with you the highlights of my 10-point agenda, which will form the basis of our development plan for the next 5 years. This may sound repetitive for those who heard me in the assembly, but just to emphasize because I realize some people missed the point. One, agriculture. This is the backbone of our county. My administration is committed to putting in place measures that will transform agriculture and farming in the county into efficient, profitable, sustainable, and market-oriented enterprise to our farmers. Some of the notable steps will include subsidized inputs. We are in the process of procuring subsidized seeds, fertilizer, and other inputs to give to our farmers for the next planting season. This will help stimulate greater production and increase our harvest. B, Agriculture Subsidy Insurance Program. My administration intends to introduce this program to help safeguard farmers from post-harvest losses caused by weather and climate-based risks. C, repair and purchase of equipment. My administration will repair and purchase new tractors and related equipment to offer our farmers affordable farm preparation services. D, extension services. We will strengthen the capacity of our extension workers by equipping them with motorcycles to enable them reach more farmers. Two, infrastructure. Ladies and gentlemen, it's critical that we have a reliable and good quality infrastructure to foster sustainable growth and development. My administration will endeavor to rehabilitate the current road networks, which are in bad state, and ensure the construction of all planned new road networks with a special focus on agriculture and rural areas. I am committed to the completion of the Misikhu Brigadier Road, the dual carriageway, and all other projects started by my predecessor. At this point, wacha nitangaze kwamba next week tunaenda kutangaza barabara 21 na bridges 5 ambazo tutaanza kutengeneza katika kaunti yetu, na pia kuna zile 21 ambazo tutatengeneza na 5 bridges, tutawaambia ni areas gani zitakuwa. We have engaged with the national government to assist in the completion of the dual carriage in particular. We are also in discussion with the national government to bring to completion the Mateka Mianga Kimaeti Malakisi Road. In health, thank you. In health, ladies and gentlemen, our safety and well-being is paramount. My administration is committed to ensuring that our people have access to affordable, efficient, and good quality healthcare services by improving and upscaling our healthcare facilities and motivating our gallant healthcare workers at all levels. We are particularly keen on improving our primary healthcare services by upgrading and expanding our level 1 and 2 facilities, which mainly consist of local clinics and dispensaries. The facilities serve 80% of our population. At the same time, we will upgrade the referral hospital to become a fully fledged And well-resourced level 5 facility. My administration is also committed to ensuring that our health workers are properly resourced and well remunerated. In due course, we will confirm all health professionals who have been serving on a casual basis and hire additional staff to fill existing gaps. My administration also recognizes the important role that our community health volunteers play in our community. We will ensure that the CHVs are put on a reasonable and sustainable monthly stipend to further motivate them. My administration, thank you, recognizes the fact that many residents of this county have suffered because of traveling long distances to seek for medical services from within and from other counties. This is significant drain on the scarce resource, and we must change this situation. We must also ease the pressure on the referral hospital by ensuring that the satellite units are properly resourced, well-equipped, and fully operationalized at the ward level. Water and sanitation. My administration will work tirelessly to ensure that all citizens have access to clean water and sanitation. This is a basic human right. We pledge to place the water drilling rig at your disposal. We will work with other local leaders to identify strategic and appropriate locations to sink additional boreholes and establish water kiosks in many wards as possible. On education, as you know, education is key to unlocking opportunities for our children, and my administration remains committed to ensuring that they access good quality and education at all levels. During my first tenure, I initiated the employment of ECD teachers on a permanent and pensionable basis. We remain committed to hiring even more teachers for this foundational stage of our children and education. The scholarship program fund introduced by the past administration is an important support pillar for our education system in the county. I pledge to strengthen this by improving accountability and cascading its management to the ward units to ensure that only deserving cases benefit. And you remember I set up a task force whose results will be out next week that will inform our next course of action on the implementation of the scholarship and the bursaries so that we streamline it. We also endeavor to strengthen our colleges and TVETs to ensure that our youth are equipped with the necessary skills and knowledge to prepare them for the job market. Financial management and budgeting. Ladies and gentlemen, we are in the process of completing policy documents and forwarding them to the County Assembly for debate and adoption. This includes the first supplementary budget of 2022-2023, County Integrated Development Plan, CIDP, 2023-2027, and municipality plans. My administration is also committed to ring-fence the ward allocations to ensure that more services reach out to our people. As I mentioned in my executive order number 1, this will give local contractors and service providers drawn from the wards a chance to access business opportunities. What I'm saying is we want to encourage that a lot of the work that is going to be done in Bungoma County will be done by our local contractors from the ward levels and the county itself. We will only source for external support where we don't have the local talent to do our work. Strengthening devolution, ladies and gentlemen, my administration will put in place measures to strengthen the capacity of the government workforce and further devolve service points across the county in order to improve accessibility and enhance efficiency and integrity of service delivery. We will establish government service centers at the ward level to ensure that our services are demand-driven and responsive to the citizens' real needs. This will ensure a more structured and grassroots-driven engagement and feedback mechanism. We intend to roll out an intensive ward sensitization strategy to ensure that our people are properly appraised and positioned to take full advantage of the new development. By doing so, we shall be able to focus down resources on essential services and employ enterprise solutions. We must aim to increase citizen participation and stem any frustrations that may compromise service delivery to mwananchi. To ensure that you benefit more. And all boards that don't have membership, I'll make sure that in the next 2 weeks we have members filling up those positions. As a county, we take note of His Excellency the President's promise to ensure that the Hustler Fund trickles down To help transform our local communities. I therefore call upon you to encourage our people to form CBOs and SACCOs to take advantage of this scheme as well as our own endowment funds. We particularly encourage our youth, women, persons living with disability to take the lead in this respect. Na ndio nataka kusema, sababu wengine walisema hawakusikia nikisema mambo ya trade loans na vitu kama hizo. That is what I, trade loans, women empowerment funds, ndio nimeweka pamoja kusema empowerment funds. Hizo tunafanya framework ya kuanza kupeana trade loans kiandamana na Hustler Fund ili tuweke pesa kwa mfuko ya watu wetu vile tulikuwa tunasema tukifanya campaign. Trade and industry development. My administration is committed to creating a conducive environment for our people to do business. Recognizing the importance of this, we are in the process of establishing a county economic council whose mandate will be to advise my administration on strategic policies aimed at promoting economic growth, social equipment, and employment creation, thereby helping to reduce poverty and inequality. Additionally, I gave a number of undertakings in my manifesto that will help to improve the business environment. Key among these were empowerment schemes. My administration commits to strengthen the loan schemes to benefit traders, youth, women, and people living with disabilities to make them more affordable and accessible. We will particularly emphasize on enriching the sustainability of this scheme by equipping the intended beneficiaries with the requisite technical and business literacy skills to undertake business profitably and sustainably. So improved lighting, my administration appreciates the need to expand market lighting to enhance security and increase trading hours for our economy environment. See in this regard that we are at an advanced stage in planning for the procurement of floodlights for installation in the respective centers. And maybe at this juncture, let me say kwamba tumeweka Mulika Mwizi na street lights. We are going to put Mulika Mwizi and street lights in 16 wards using Community Empowerment Fund. This program is ongoing. We are also going to put high mast at South Gate, 10 Star and Musikoma, in Musikoma area. We are also repairing the Romima high mast and the one at Machinjoni and Mandizini. All this is going to cost 32 million, but this is just the beginning. We want the whole of this Bungoma to be lit up. Tax holidays, recognizing the tough economic times, my administration is in the process of working out a tax relief scheme that will help cushion our small-scale traders. You remember, nilikuwa nimeongea mambo ya tax holiday 2 days in a week. Now this is the time to implement. We are working on a framework so that we can implement it without a lot of difficulties and without causing shortage in our revenue. Sports and culture, we recognize that our youth are our greatest human capital, and providing them with an opportunity to exploit their creative talents can help expand opportunities for them to earn a decent living. Na mimi leo nimefurahi kuona kwamba Nandolia team bado wako wanaendelea. Tulikuwa na wao kule France, mnakumbuka? And we want to fight. Tunataka to patent mambo ya Kamabeka because we are the only community that dances Kamabeka in that style. So we don't want anybody to steal our Kamabeka and pretend to be theirs. So we have to protect that at all costs. Just the way we went with a team from Kakamega to protect Isukuti. And this Nandolia were also there for purposes of attending Kamabeka. So that one is my first assignment, to protect our culture. We continue to celebrate the many men and women who have helped Bungoma on the map, put on the map through sports and their creative talent. My administration will work with our academic institutions to put in place appropriate policies and structures that will help identify, nurture, promote, and protect local talent. We will prioritize the completion of Masinde Muliro Stadium, Chemoge High Altitude Training Centers, and other facilities. We will also endeavor to promote Bungoma as a cultural hub and destination as we seek to exploit some of our well-renowned cultural practices such as circumcision or Huminyabazini. Climate change. Ladies and gentlemen, young lingering, the erratic and unpredictable rains and longer dry spells that have led to declining agricultural productivity are a clear manifestation that the effects of climate change are now here with us. We must therefore change and adapt to this emerging reality. My administration will put in place measures such as the aforementioned agricultural subsidy insurance scheme that will help protect our farmers from weather-based post-harvest risks. We will work with our county assembly to To fast-track legislation that will help put in place additional measures to help mitigate against the effects of climate change. Ladies and gentlemen, I would like to once again celebrate you, the people of Bungoma, as true Mashujaa. Your resilience and hard work is inspirational. As a county government, we commit ourselves to do our ultimate best to live up to your expectation. Nikimalizia, ni kuwashukuru tu watu wa Bungoma kwa nafasi ambayo mmetupatia mimi na administration yangu kuwafanyia kazi. Mtakuwa mnaniona sasa mashinani, wakati ya kuongea imeisha, wakati ya siasa imeisha. Wale tulicompete na wao, tafadhali mjue governor sasa ni Lusaka, mkuje tufanye kazi. Ukiuliza governor wa Bungoma nani, waandike jina lingine, utakuwa umeanguka mtihani. Kwa hivyo nawaomba, nawauliza mnisaidie, mimi peke yangu siwezi, tupeleke kaunti yetu mbele kwa miaka hii 5. Mtaniona kwa mabarabara, mtaniona kila mahali. Tayari tumesema hii barabara ya Pamus walikuwa wamesema itawekwa kwenda mpaka Ndengela kuwekwa lami. Nafikiria imeanza, told the contractor to go on site, ameanza kazi na tuta supervise to ensure that that work is done. Ile ya Misikhu Brigadier, vile nimesema, imeanzia upande wa Misikhu pia, the contractor is on site. Nataka kusukuma pia iende ikutane na yule ambaye anatoka kule upande wa Brigadier. Those are the things, the language that I want to understand. I'll be making impromptu visits hata kwa mahospitali. Na nikipata wewe ni mzembe, kabla niende nyumbani wewe utatangulia nikupate huko. So lazima tufanye kazi yetu. Maisi sisi nimesema utasaini barua mara mbili. Kuna ile ya kusema umeteuliwa na kuna ile ya kuresign. Utasaini ile sitaweka tu ni tarehe. Sababu ikifika naweka tu tarehe, alafu ninakwambia Kongoi tukutane mbele kama hufanyi kazi. But that's not a threat. I don't hope to reach there, but I want you to support me to deliver to the people of Bungoma. So in conclusion, I wish to leave you with the words of Frank Roosevelt, who said, "Let us never forget that the government is ourselves and not an alien power. In the ultimate rulers of our democracy are not the president, the governors, senators, and government officials, but us voters." God bless you. God bless Bungoma. God bless Kenya, and I thank you so much. Kuna moja tu ile iliulizwa na Deputy Governor, tulikuwa Mount Elgon na kuna malalamishi, na najua sio Mount Elgon peke yake. Ma roadblocks zetu hatusemi ni mbaya, lakini zimekuwa nyingi sana, na vijana wanalia, wanasema kila roadblock wanatoa kitu. So lazima tuangalie, let us put strategic roadblocks so that because hakuna haja roadblock hapo, after 1 kilometer there's another roadblock. What would have happened within 1 kilometer if the intentions are really to check vitu ambazo ni mbaya? So nataka tutaongea na vitengo vyetu vya police so that we can also save our people. Askari wetu wengi ni wazuri, lakini kuna wachache ambao wanaharibia wengine. So we don't want to target those who want to spoil for others. Hawa vijana ni hustlers. Kama na pikipiki sio yake, ametoa shilingi, kama akitoa shilingi 100 kwa hiyo roadblock, ingine 100 roadblock, anarudisha pikipiki ya wenyewe bila chochote. Na huwezi kuhustle namna hiyo. We also want them to grow. So nataka tutawa protect hustlers wetu ili muweze kuwa sawa sawa, muweke pesa kwa mfuko. Na sasa sisi ni watendakazi, we shall support you. Sasa ni nafasi yangu, kwa sababu mnajua leo lazima tusikie hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo ni hotuba yake ya kwanza tangu achukue hatamu za uongozi kama Rais wa Jamhuri ya Kenya, ili tuweze kusikia ni yapi ambayo ametufanyia. Na hiyo inafanywa na Acting County Commissioner ambaye ni mwakilishi wa rais katika sherehe za leo. Karibu Mheshimiwa Acting County Commissioner, uzungumze, usome hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Your Excellency the Governor of Bungoma, Deputy Governor, all
Members of the County Assembly present, wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya county, machiefs wote, ma village elders, mabibi na mabwana, hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Okwach Duncan, Deputy County Commissioner Kanduyi. Leo nashikilia kama County Commissioner Bungoma, na kwa mamlaka nimekuwa siku ya leo, ningependa kusoma hotuba ya rais siku ya leo. Hotuba ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, PhD CGH, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Jeshi Mkuu wa vikosi vyote vya ulinzi wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa Alhamisi tarehe 20 Oktoba mwaka wa 2022. Ni heshima kubwa kwangu kujiunga na Wakenya na wageni wetu tunapoidhinisha sherehe ya mwaka 58 siku kuu ya Mashujaa. Kwa taadhima tunasherehekea siku hii muhimu kwa kila mwaka ili kutafakari tulipotoka kama taifa. Tunaadhimisha sherehe hii kukadiri barabara tuliyopitia, janga la ukatili wa wakoloni na gharama iliyolipwa kwa damu na tabu na mateso na kifo ili tuweze kuwa na watu huru. Pia nachukua fursa hii kusherehekea historia ya mashujaa wa kiume na wa kike ambao kwa ujasiri walijitoa mhanga kupigana mapambano ya uhuru, maadili na kanuni zilizowatia motisha. Leo tunajiuliza, je, tunafanya nini kama kusambaza historia ya udhalifu na kuhakikisha kwamba vizazi vijazo vitafurahia sio tu kuwa na warithi wanaostahili heshima na mababu zetu, mababu wetu maarufu, bali na watunzi wa ardhi huu. Katiba yetu inafafanua maono ya Kenya ambayo mashujaa wetu wa kiume na wa kike waliidhinisha. Kenya tunastahili kupigania, inastahili kulipwa gharama na kujitolea mhanga. Ni urithi wao kwetu na inatupa fursa kuendelea na kazi ya uzalendo kwa moyo huo mkuu. Mashujaa wetu wa kiume na wa kike hawakuchaguliwa au kuteuliwa, hawakudhaminiwa na kufadhiliwa, hawakuwa na afisi au bajeti. Walikuwa watu wa kawaida, walijitolea kwa mapambano ya kudhihirisha amani ya kudhibiti kwamba watu wetu wote ni sawa na wanastahili kuishi wakiwa huru. Watu wa tabaka zote, wakulima wa kawaida, wafanyabiashara, makarani, wanajeshi, walimu na wanafunzi, wahubiri na waumini wao, madereva, wapishi, wafanyikazi na mashambani walitoroka na kuingia msituni. Urithi wa uhuru ni ufanisi wa kihistoria ya wa ushujaa kuanzia chini kwenda juu. Watu waliotambulika kutokana na umoja wa kujitolea kwao kwa juhudi zisizo na kifani. Katiba yetu, mwafaka wa uhuru, ni chombo cha kukumbuka yote, kumbukumbu yetu sote. Katiba inapiga marufuku udhalimu, utengano na ugandamizaji wa kutoa njia mwafaka na kukabiliana na ukosefu wa haki, kuondoa kutoweko kwa usawa na itupa fursa ya kuimarisha uhuru wetu wa kufikia haki ya kimsingi. Tunaungana katika juhudi sawa na wale waliotutangulia kufanyia nchi yetu hii mengi. Tunaweza kujibainisha kama taifa lililojivunia msingi wa katiba tuliogana kufuatilia usawa wa kila raia. Sababu ya kuu ya kuzindua katiba yetu wakati huu ulikuwa ni kuandika maadili ambayo yalifanana na historia wa ufanisi wetu. Tunaweza na tunastahili kutumia maadili hayo kama vigezo vya kutambua watu ambao michango yao inaheshimu kumbukumbu ya mashujaa wetu wa kiume na wa kike na kuleta taifa hili tukufu. Muda umewadia kumulika kazi inayofanya na kila mmoja, ila kuelewa jinsi tutavyochangia kwa ubora wa maisha yetu binafsi, vile vile ubora wa jamii letu. Kwa ufahamu huo, sharti tuzingatie kwamba jumla ya sharti tufafanue kwamba kila raia ana haki ya kuendeleza mambo katika nchi hii. Napongeza kila mwananchi na kwa kuhakikisha uchaguzi uliopita ulikuwa wa amani. Najua kulikuwa na majaribio ya kuleta migawanyiko na utengano, utatanishi na hata wengine ambao walifanya kila wawezalo kuwalaghai na kuwashinikiza watu wetu kushiriki katika vitendo vya kihalifu.
Lakini pia natambua kuwa licha ya kipindi cha kampeni ya mashindano makali, Wakenya waliazimia kwa pamoja kudumisha amani, umoja na kufarijiana. Napongeza Wakenya wote ambao kila siku hujitokeza kila mahali wakifanya mambo yao ya kawaida kwa kulipa motisha na njia za kupeleka kujilisha na familia zao. Napongeza wale ambao kazi yao zinajumuisha utoaji huduma kwa wengine. Nawasherehekea wale ambao wanajitolea kwa hiari na kutoa vilicho pasipo. Tukianzia na ukulima wetu waliolisha taifa letu hadi madereva wanatushiriki.